Leo nitakuwa hudi hudi katika mambo ya kimataifa zaidi
Aha.
kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea katika nchi ya Angola huko, mambo ya uhalifu wa kimitandao.
Eh. Eh.
Yule jamaa unakumbuka, kuna wiki iliyopita tuweza kuzungumza na jamaa mmoja, jamaa Kileo, brother Kileo, yeye ni mtaalamu wa usalama wa kimitandao, na leo pia tena tutaweza kuwepo naye kufahamu kwa tutakuwa tunazungumzia nini.
Naam, naam, naam. Ndio.
Tuungane naye.
Okay. Ili uweze kujua.
Mara baada ya ujumbe ule utafahamu kwa Angola imetokea nini hadi tunaamua kuzungumzia tena masuala ya kimitandao.
Okay.
Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na jinsi watu wanavyoweza kuangusha magari.
Kwenda na teknolojia.
Ehe, gari inapinduliwa tu huko barabarani, gari inakula mzinga, kumbe watu wametumia tu mtandao.
Eh. Sasa unajua Ninga, jana kuna mtu kanitumia ujumbe hapa. Wanazidi kusema Ninga mbona haji na matokeo ya kushika mdomo kama Hudi Hudi mdogo.
Niwaambia sie matukio yetu sisi tuna bezi zaidi katika habari. Siku tunaweza kutoa ufafanuzi zaidi.
Ndio, lakini bado wanazidi kusumbua katika hilo.
Haya,
Jamani, Ninga matokeo yake yeye ni ya kielimu zaidi, ya habari na
habari ambayo unaweza kuyasikia tu kwenye bulletin news, lakini news nyingine hauwezi kuyasikia.
ndio maana leo tupo kimataifa zaidi.
Leo tutapiga kimataifa zaidi kiusalama mitandao, vile vile inaweza kuwa tena ikaja ni usalama wa kitaifa zaidi.
Haya, msikilizaji, punde nakuja hapa Hassan Ninga kuja kutujuza kwa kina kile ambacho ametugusia kwa hivi sasa.
Binadamu hupenda kusikiliza habari mpya kila siku, akikosa basi hata ya upotoshaji, lakini sisi tunakupa iliyo hakika na manufaa. Hudi Hudi ninong'oneze.
Hudi Hudi ninong'oneze, Hassan Ninga yuko tayari kabisa.
Shaka kunong'oneza huko Angola, kuna wahalifu wa kimitandao wameweza kuingilia tovuti 20 za serikali.
Naam.
Na maana tunavyozungumzia tovuti, wataalamu wanaotumia mitandao, sasa wale ambao mara nyingi wamekuwa wanacheza na ile mitandao, mfano unaweza kuwasema wewe kina Kondo Suleiman, na pia wataalamu kadhaa wanaweza kuelewa nini maana tovuti.
Naam. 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 Naam.
Sasa leo tunaye ndugu yetu Kileo, ataweza kutuelezea kile ambacho kimeweza kuingiliwa huko na hao wahalifu wa kimitandao kule Angola.
Ndio. Naam. Sawa sawa.
Tayari tupo naye katika line. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Naam, brother Kileo, habari ya muda huu?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam, leta basi.
Hatumshukuru Mungu nasi pia huku. Msikilizaji wa Radio Imaan, kipengele cha Hudi Hudi anataka kufahamu kile ambacho kwa siku ya leo pia tumeweza kuandika katika ukurasa wako kuhusiana na ule uhalifu ambao umetokea huko nchini Angola, ambapo wahalifu wa kimitandao wameweza kuingilia zile tovuti 20 za serikali. Labda hebu tupe hii ilikuwaje?
Actually kimsingi ni kwamba wahalifu wa kundi la Anonymous ambao wametengeneza bezi katika nchi mbalimbali waliweza kushambulia nchi ya Angola kimtandao hapo jana, kitu ambacho kilipelekea tovuti za serikali 20 kuweza kudondoshwa na kuweza kukosa wananchi wa nchi hiyo kuweza kukosa taarifa ambazo zinaweza zikapatikana katika tovuti hizo. Na maelezo ambayo wametoa, sababu ya kufanya tukio hilo ilikuwa ni kushinikiza serikali iweze kuachia watu 17 ambao walikuwa wamekamatwa na serikali hiyo kutokana na makosa ya kuendana kinyume na rais ya Bwana Jose. Kwa hiyo tukio hilo kwa kimsingi tumechukua kwamba ni tukio baya, na wanausalama mtandao barani Afrika tumelaani kwa sauti ya juu kwamba kushambulia aidha mtu binafsi ama kushambulia nchi fulani kimtandao ama kushambulia namna yoyote ile kimtandao ambao ni udukuzi, ni swala ambalo hatuliungi mkono. Lazima watafute njia nyingine rafiki za kuweza kutatua matatizo ambao wananchi wao wanataka wapate suluhu. Kwa hiyo swala hilo tumelilaani na tumezungumzia kwamba kosa hilo la kudukua hizo tovuti za serikali na kuweza kujiangusha ni swala ambalo halijatufurahisha. Na kilichotokea kimsingi ni kwamba uhalifu huo wa udukuzi ulikuwa tumeucategorize kitaalam kama DDoS, yani Distributed Denial of Service Attack, ambapo unasababisha watu wanakuwa au mitandao inakuwa inakosa nguvu au inashindwa kufanya kazi kutokana na wimbi kubwa la kwa kitaalamu tunasema traffic, wimbi kubwa la labda request mbalimbali zinazopelekwa katika mitandao. Ndio hicho ndio ambacho waliweza kukifanya na kuweza kusababisha hizo tovuti kudondoka. Kubwa ambalo tumejifunza kwenye hili ni kwamba bado nchi za Afrika zina kila sababu ya kujua kwamba uhalifu mtandao huu Shambulizi bado upo, maanake umeendelea kuathiri nchi nyingi. Hivyo basi lazima kuwe na jitihada za dhati kuweza kujipanga kuhakiki kwamba wanajiweka salama, lakini vile vile wanausalama kwa ujumla wake tumeona kwamba tutumie fursa hii kukumbusha nchi zote za Afrika kwamba somo leo limesomeka hapo, na ushauri ambao tumekuwa tukitoa mara zote ya mikutano mbalimbali na vitu mbalimbali basi viweze kufanyiwa kazi. Kinyume na hapo, bado athari nyingine zitaendelea kuonekana, kwa sababu mambo kama hayo yalifanyika Ghana, mambo kama hayo yameshafanyika Tanzania na maeneo mengi, pamoja na Kenya na maeneo mengi tofauti tofauti.
Nikushukuru sana.